Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia katika mwaka huu wa 2023, robo ya kwanza yenye kichwa kinachosema kusimamia mali za Bwana hata atakapokuja. Leo tuko katika somo la pili lenye kichwa kinachosema maagano ya Mungu na sisi. Leo ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 10, somo letu lina kichwa kinachosema mheshimu Bwana. Kabla hatujaingia kwenye somo letu, nipo mimi mwenyekiti ambaye ni Obadia Maserere pamoja na wenzangu kutoka mkono wangu wa kushoto kule kuna Silas Mwinuka, na anayefuata hapa ni Eunice Odipo, na mkono wangu wa kulia hapa anayefuata ni Agatha Peneza, na mwisho kule ni ndugu Gibson Gwakisa. Sasa kabla ya mjadala wetu kuanza, tupate ombi kutoka kwa mwanadarasa mwenzetu.
Tufumbe macho tuombe. Tunakushukuru Mfalme Muumbaji wetu mtakatifu unaishi milele mbinguni. Asante Bwana kwa masaa ya pekee ambayo tumekuja mbele zako kwa ajili ya neno lako. Muumbaji wetu, angalia sisi ni binadamu tu. Tunaomba Roho yako Mtakatifu ali mwalimu na mkumbushaji mkuu ajaye kwa kila mmoja wetu, ili haya tunayojifunza pamoja na watazamaji wetu kwa pamoja, Muumbaji wetu, tukayaelewe na tuwe tayari kwa ajili ya kuokolewa. Tunaamini utatenda kwa kadri inavyokupendeza, kwa kuwa tumeomba na kutumaini katika jina lake Yesu, amina.
Kwa hiyo kama kichwa chetu cha somo kinavyosema, tutaingia kwenye mjadala wetu na wanadarasa, karibuni. Kichwa chetu kinasema mheshimu Bwana, na fungu elekezi tumepewa kutoka katika kitabu cha Mithali 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Nitaomba mwanadarasa mmoja apate kusoma.
Asante mwenyekiti. Maandiko matakatifu katika kitabu cha Mithali ile sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10, neno la Mungu linasema: Mwanangu, usiisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mstari wa 5, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepusha na uovu. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Mstari wa 9, muheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Mwisho 10, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Mwisho wa kunukuu, mwenyekiti.
Asante. Neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mithali limetuonyesha wazi jinsi ambavyo Mungu ametoa ahadi, na hapa kuna ahadi zingine ambayo mwongozo wetu wa kujifunza unatuambia ahadi za kushangaza. Kabla hatujaendelea kujadili mbele zaidi, hebu tujaribu kuangalia katika mafungu haya kuna ahadi gani za kushangaza ambazo Mungu ameziweka hapa, ambazo ni maagano kati yetu na yeye, na tukizitenda ukweli nasi tutafanikiwa kama alivyosema. Karibu mwanadarasa.
Asante mwenyekiti. Tunapokwenda kuangazia somo la Jumanne lenye kichwa cha somo kinachosema Mheshimu Bwana, na tunaangalia kitabu cha Methali. Tunaona kitabu cha Methali kama watu wanavyokidhania kwamba kinahusu hekima na upumbavu. Mtu anapokisoma kitabu hiki, mtu anapata faida za hekima na hatari ya upumbavu. Yaani tunaziona kwamba katika kitabu huku kuna faida za hekima na hatari za nini? Za upumbavu katika kitabu cha Methali. Lakini sasa ni ahadi zipi ambazo tumeahidiwa hapa? Katika fungu la kwanza na la pili, Mungu ameahidi kama tukizishika sheria zake atatupatia, kuna kitu ametuambia atatuongezea wingi wa siku na maisha ya uzima na amani. Tutapata uzima na amani na wingi wa siku kama tukimheshimu Bwana na kuzishika amri zake. Hiyo ni ahadi ambayo Mungu ametupatia katika kitabu hiki cha Methali. Asante.
Nyingine, nyongeza nyingine.
Ya, asante mwenyekiti. Ahadi za kushangaza ambazo zimenukuliwa katika kitabu cha Methali ni nyingi, ni nyingi. Baadhi ndizo amekwisha kuzitaja, lakini zingine pia tunaendelea kusoma katika mafungu mengine ambayo yamezidi kueleza katika siku hiyo. Moja ya ahadi ambayo mimi binafsi pia nimeipenda ambayo kwa kweli ni ya kushangaza ni kuanzia mstari wa 5. Unasema kwamba ukimtumaini Bwana kwa moyo wako wote na ukaacha kuzitegemea akili zako mwenyewe, anasema katika njia zako zote ukimkiri yeye, anasema yeye atanyosha mapito yako. Lakini haitoshi, anasema kwamba utakapoacha kuwa mwenye kiburi machoni pako mwenyewe na ukamcha Bwana kujiepusha na uovu, itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Kwa hivyo ni nyingi mpaka mstari wa 10 tunaona tu kwamba kumbe kuna faida ya kumheshimu na ya kumheshimu Bwana, kwa maana ya kwamba zipo ahadi chanya ambazo zinatoka kwa Mungu kuja kwetu leo. Na kama ukija katika mstari wa 5 ambao anasema kwamba kama tutaishi, maana anaposema tusipozitegemea akili zetu wenyewe, kwa maana ya kwamba mambo tunayoyafanya, kila kitu tukifanya tukiamini kwamba tunafanya kwa akili zetu, tusalimishe kila tunachokifanya chini ya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Hata kama tunaona ni jambo la kawaida vipi. Maana kuna wakati katika maisha ya kawaida, wakati mwingine tunakuwa tukifanya vitu na tunadhani kwamba haya tumeyafanikisha kwa uwezo wetu, kwa sababu tuna ujuzi, tuna taaluma na vitu kama hivyo. Lakini ukweli ni kwamba kila tunachokifanya, ukweli ni kwamba uwezo huo tumepewa na nani? Na Mungu. Kwa ni miongoni mwa ahadi za kushangaza ni pamoja na kutambua uwepo wa Mungu kwanza katika maisha yetu, kumfanya Mungu kwamba kila tunalolifanya ni kama Mungu ndiye ametutangulia. Kila jambo jema tunalolifanya Mungu ni matokeo ya kumheshimu Mungu wa mbinguni. Kwa hivyo ahadi ni nyingi na kama ukisoma hadi mstari wa 10 tunaona kuna ahadi nyingine tu nyingi ambazo mtu anaweza akasoma kwa wakati wake mwenyewe, lakini zikitanguliwa na kumheshimu Bwana. Maana kama tufuatilia vizuri mwenyekiti, tutagundua kwamba kuna mahala ambapo Mungu anatoa maelekezo kwamba ukifanya hivi mimi nitafanya hivi, ukifanya hivi mimi nitafanya hivi, na yote ni mema. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo nimesoma na kujifunza, inaonyesha tu kwamba tuna wajibu wa kumheshimu Bwana katika mambo tunayoyafanya ili tuweze kupokea baraka ya vile ambavyo ametuahidi kwavyo. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa wale mashareholder, niamini wale wanahisa wazuri wa lile agano la Mungu, tutakuwa washirika wazuri wa Mungu wa zile baraka ambazo ameziahidi kupitia magano yake. Asante mwenyekiti.
Asante, asante mwanadarasa. Ni kweli kuna ahadi nyingi na zinashangaza, kwa sababu kama utaangalia, nakwambia ishike amri, shike sheria, uziandike ndani ya kibao cha moyo wako, na yeye atazidisha wingi wa siku zako. Na ukiangalia amri za kumi, amri kumi za Mungu, kuna amri moja ya 5 yenye ahadi hiyo. Kwa hiyo ni wajibu wetu tufanye hivyo. Lakini katika mafungu ya mwisho ya ile fungu elekeza aliyotupatia, ile fungu la 9 na la 10 linasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi. Sasa ile yenyewe ni ahadi. Sasa kabla hatujaanza kuangalia zitajazwaje au nini, tujaribu kuangalia haya malimbuko. Tena ameandika malimbuko ya mazao. Je, Mungu anahitaji tumheshimu kwa mazao tu? Au neno malimbuko lina maana gani? Na neno mazao lina maana gani katika mwongozo wetu huu wa lesoni au katika neno la Mungu tunalofundishwa? Ndugu mwanadarasa.
Naomba nianze mwenyekiti, nikushukuru pia mtazamaji wetu anaendelea kutufuatilia.
Haya.
Ya kwenye siku ya Jumanne utagundua amezungumza kwamba ukiachilia mbali ahadi za kushangaza, lakini pia ametaka tuone nini malimbuko ya mazao yako yote inamaanisha nini. Na mwenyekiti ameuliza hapo katika wenye kitabu hiki cha mwongozo Ule ukurasa wa 29 ametoa maelekezo na fafanuzi juu ya neno malimbuko. Katika ile paragrafu ya kipengele C amesema malimbuko, amesema inamaanisha kwanza, mwanzo, bora zaidi. Kwa hiyo utagundua mwenyekiti kwamba neno malimbuko ni kile kitu cha kwanza kilicho bora chenye thamani zaidi ambacho anapaswa apewe nani? Mungu. Kwa hivyo kwamba kila tunachokifanya katika maisha yetu, yale tunayoyapata, kile ambacho ni cha thamani zaidi, ile nafasi ya kwanza kabisa anapaswa apewe nani? Apewe Mungu. Lakini pia neno mazao ambayo umeuliza, kuna maneno ya Kiebrania hapa ambayo amejaribu kutoa ufafanuzi. Kuna neno linaitwa kol na neno linaitwa teva. Haya ni maneno yanayoonyesha ni kwamba neno mazao limekuwa ni tafasiri ya maana ya kwamba inaweza kuwa ni bidhaa, kipato ama faida. Kwa maneno yote mawili, iwe ni itumika kama kol au itumika kama teva, yote yanaonyesha kwamba ni kitu ambacho ni kinamaanisha mazao, bidhaa, kipato, mapato ama faida. Kwa hiyo inamaanisha nini kumheshimu Bwana? Kumbe tunapaswa kumheshimu Bwana katika nyanja hizo. Katika nyanja za mapato yetu, Bwana afanyeje? Aheshimiwe. Lakini pia katika faida zetu, Bwana afanyeje? Aheshimiwe. Lakini pia kadhalika hata katika mazao, kwa maana ya kwamba mazao halisi, Bwana pia anapaswa afanyeje? Aheshimiwe, maana yeye ndiye anayetuwezesha kuyapata haya mazao na ndiyo anayeyahudumia. Kwa tunapoyapata kwanza, lazima tufikiri kwamba yule aliyetupatia, aliyeturuzuku ndiye awe wa kwanza kwanza, na baadaye kinachobaki ameahidi kwamba atakibariki na kukuza kuwa kingi.
Asante mwenyekiti. Labda mimi kabla ya kujua kwamba tuna malimbuko ni kitu gani, nilihitaji tumuelewe huyu ambaye tunampa malimbuko ni nani. Ni Mungu wa mbinguni ambaye ni muumba wa mbingu na nchi, ameumba vyote vilivyopo katika dunia na sisi tukiwemo. Na huyu huyu muumbaji ndiye ambaye tulipotanga mbali alikuja tena kufa ili atukomboe, lakini ndiye mtegemezaji wetu. Vyote tunavyovipata ni yeye anayeweza, ndiye yeye ambaye anatupatia, anatupa uwezo, anatupa akili ya kuvitafuta na bado anavitunza yeye, tena ni mlinzi wetu. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa nini anahitaji heshima na sifa, ni mkuu mno. Alafu ndiye mtoa maagano. Yeye ndiye ametuumba na yeye ndiye ametufanya watoto wake, lakini yeye tena anatupa maagano ya kutubariki. Na anapotupa maagano ya kutubariki, bado anatupa uwezo wa kuishi ndani ya hayo maagano. Kwa hiyo Mungu anastahili heshima yetu katika nyanja hii tutakayoiongelea siku ya leo, ni kuwa waaminifu katika mapato yetu, katika matoleo yetu. Tunapokuwa waaminifu katika kutoa kwetu, basi tunampa utukufu na heshima na sifa kwamba yeye ndiye mpaji wa vitu vyote. Na kitu cha pekee ambacho kinaweza kuonyesha kwamba katika somo hili kwamba tunampa heshima na sifa na utukufu, basi ni kidogo sana, ni matoleo. Kwa kutambua sadaka yake pale msalabani, tunapokuwa tumetoa matoleo haya, basi tumetambua ukuu wake kwamba yeye anastahili sifa. Kwa sababu gani? Ni mkuu mno. Alafu yeye ndiye anatuwezesha hata kuishi katika utii ndani yake. Na sasa hayo matoleo yatoleweje? Kwa sababu tunapaswa kumtambua, kumpa nafasi ya kwanza. Yeye ni wa kwanza, awe wa kwanza katika mioyo yetu na katika mali alizotumilikisha, maana ni zake, sisi ni mawakala. Kwa hiyo awe wa kwanza. Akiwa wa kwanza katika mioyo yetu, basi hata vitu vya kwanza tutavitoa kwake, ikiwa ni mshahara, ikiwa ni faida katika biashara zetu, ikiwa ni mazao ya mashambani, tutatoa ya kwanza. Lakini habari gani unapotoa labda ya mwisho au ya katikati? Nasema kwamba Mungu hahitaji masazo. Yeye ni Bwana wa kila kitu. Anachohitaji zaidi katika matoleo ni kumheshimu, kwamba sisi tunamuona kwamba yeye ni wa pekee. Hicho ndio cha muhimu. Maana tunachompa ni kidogo sana kulinganisha na alivyo navyo yeye, lakini kumuonyesha heshima kwamba yeye ndiye mkuu wa kila kitu, basi tunatoa hicho kidogo. Na kitu kingine, hahitaji vingi sana ili sisi tufilisike au tuishiwe. Anahitaji kidogo ili kuona mioyo yetu. Asante.
Kama kuna nyongeza nyingine.
Asante mwenyekiti. Nafikiri mtangulizi aliongea kwa kweli ndivyo ilivyo. Pia naongezea kidogo tu.
Kwa hili jinsi kama tutakuwa na haki ya kumfanya Mungu kuwa wa kwanza kwa mapato yetu. Wapendwa, anaeleza vizuri kwamba hata shamba tunayolima mashamba kamwe hataweza kupukutisha. Hata kile ambacho kinabaki kuwa chetu, Mungu atakibariki kwa kukilinda, kamwe hakitapotea ovyo katika matumizi kwamba yaingie mengine ambayo kinyume. Anasema atalinda mpaka mwisho. Tukikumbuka hasa kwa mjane huyu ambaye alitanguliza katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 kuanzia mstari wa 13 kuendelea pale, kisa hiki kizuri kinatuelekeza jinsi mjane huyu alivyokuwa. Alipoambiwa atoe kwanza kwa kumtanguliza Mungu, kweli alifanya hivyo. Lakini je, tuangalie, maana ukame ulipokuwa unaendelea katika nchi ile, ukibaki kuwapo tu, je, aliishiwa kwa kile kidogo alichonacho? Maana nyakati zingine tunaweza kumtangulia kama mwenzetu alivyozungumza pale kwanza kwamba tunaweza kutangulia mawazo yetu, nikitoa huenda nitafilisika au nitakuwa nini. Lakini hasa hebu tutafakari jinsi Mungu alivyo mwema kwetu. Iwapo tutamtanguliza kama alivyotanguliza kuzungumza mambo yote ambayo anasema tuwe naye, anasema kamwe hawezi kuacha kile kidogo tunachokuwa nacho, atakilinda mpaka mwisho. Huyu mjane kile kidogo alichokuwa nacho, anasema chupa ile haikukauka, aliendelea kutumia katika hali ya ukame wote ule mpaka mwisho. Kwa hiyo tuamini kwamba kile Mungu anatuambia tutoe, si kana kwamba tutapungukiwa wapendwa, ni mibaraka inakuja kwetu. Kwa hivyo hebu tumheshimu Mungu katika mapato yetu yote, ili tuingie katika hali ya kutokuwa wahitaji. Maana Mungu kama tukimtangulia, tukimweka ndani ya mioyo yetu, atatuongoza hata katika utoaji. Ndivyo ahadi zake zinasema, atatuongoza katika utoaji. Yaani tutoa kwa umakini, kwa kuheshimu kwamba tumemtolea ni Mungu ambaye anatupa. Asante mwenyekiti.
Asante, asante wanadarasa. Kwa hiyo tumeona wazi kwamba katika kumheshimu Mungu ni lazima tumfanye kuwa wa kwanza, kwa sababu yeye ndiye muumbaji wetu, yeye ndiye mkombozi wetu, na yeye ndiye mruzuku wetu, mpaji wa kila kitu. Kwa hiyo tumpatie vile vyenye thamani, tusimpatie masazo wala tusimpatie makombo. Hiyo tukifanya hivyo tutakuwa tumechukua hatua ya kumheshimu Mungu. Lakini kama mafungu yetu la Mithali ilivyosema, hutaweza kufanya yote hayo mpaka kwanza umekubali kutii. Na utiifu ndio utakaokufanya sheria zake, maagizo yake na maonyo yake yote upate kuyazingatia na kuyaweka moyoni siku katika maisha yetu. Niliona mkono wa mwanadarasa, nafikiri ana la kuongezea. Karibu sana.
Asante. Tukiangalia katika somo letu la leo, kuna kitu kinasemwa uaminifu. Uaminifu unaosemwa hapa ni kwamba unaweza ukakabidhiwa. Tunaona kwamba Mungu ni mmiliki wa kila kitu duniani. Ametupa uhai, ametuumba, vitu vyote ni vya kwake, lakini ameviweka kwetu kama wasimamizi. Anahitaji uaminifu kutoka kwetu kwamba kile kitu alichotupatia tunakisimamiaje? Maana uaminifu ndicho kimekuwa kikwazo sana katika ulimwengu wa sasa. Maana hata mtu unaweza, kwa mfano, unaweza ukawa kwenye kampuni fulani, wamekuamini kusimamia ile kampuni, wakijua kwamba utaisimamia kwa uaminifu. Lakini unapokuja yule aliyekukabidhi anapoangalia kile kitu alichokukabidhi kwamba hujakitenda kwa uaminifu, ni hakika atakutoa katika ile eneo aliyokupa. Lakini sasa sisi kwa mujibu wa Mungu, Mungu katukabidhi kila kitu. Lakini sasa anahitaji tu uaminifu wetu wa kutambua kwamba ni yeye ndiye katupa kila kitu. Huo uaminifu ndio unapeleka katika somo letu kwamba tunamheshimu Mungu na kuwa uaminifu kwake kwa vitu alivyotupatia. Asante.
Ya, asante mwenyekiti, lakini pia mtazamaji wa Hope Channel Tanzania. Kuna kitu kidogo nilikiangalia hapa katika siku hii ya Jumanne, nikagundua kwamba kwa yote ambayo tumejifunza mwenyekiti, namna ya kumheshimu Bwana, tumezungumzia habari ya utii, lakini nikagundua kwamba pia kuna kichocheo ambacho kitatufanya kumheshimu Bwana lakini pia na kumtii. Kwamba sasa ni kichocheo gani hicho ama ni kitu gani? Katika ile paragraph ya pili ameelezea vile ambavyo tunaweza kumtumaini Mungu. Kama wakati fulani ambapo wanadarasa mwenzetu alizungumza kumtumaini Mungu kwa upendo wake mkuu aliofanya juu ya kifo cha nani? Cha Yesu Kristo msalabani. Kwa hivyo nikagundua kwamba kama tutaweza kutambua, kama tunaweza tukafikia kina cha kufikiri juu ya kile ambacho Mungu amekifanya katika kutukomboa kwa kuanzia kumtoa Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yetu, utagundua kwamba itatusaidia sasa kuendea utii Wa kumheshimu nani? Wa kumheshimu Bwana. Kuna mafungu pale kayatoa ya Yohana 1:1-4 ambayo inajulikana vizuri, lakini pia Waebrania 1:3. Yote haya mafungu ukiyasoma kwa muda wako ndugu mtazamaji na msikilizaji, utagundua inaelezea jinsi ambavyo Mungu alitupenda kiasi kwamba akaamua kumtoa nani? Yesu Kristo kama mwanawe pekee kuja kutufia msalabani. Sasa inachocheaje? Kuweza tunafahamu kwamba Yesu Kristo alikuwa ni muumbaji wetu, lakini pia akaja akatukomboa baada ya kuingia dhambini. Lakini ndio huyo huyo anayetutia moyo leo kumheshimu kwa vile ambavyo ametupatia kwavyo. Na anasema kwamba hata tutakapofanya hivyo, tutapotoa yale malimbuko, tutapotoa vile vitu vyetu vya thamani kwanza, tutapomfanya yeye wa kwanza, mwandishi anasema kwamba hicho ndicho kitu kidogo sana ambacho tunaweza tukafanya kama sehemu ya kuonyesha na sisi kwamba tunakubali ya kwamba tuliumbwa tukakombolewa, lakini sasa huyo aliyetukomboa anatupatia namna njema ya kutufanya kutengeneza ushirika naye kwa njia ya matoleo. Kwa hiyo nikajifunza kwamba kumbe kichocheo kikuu cha kumheshimu Bwana katikati yake kuna kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu binafsi. Asante mwenyekiti.
Amina, amina, asante. Katika mstari wa 10 anasema ile anasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Mstari wa 10, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Sasa utamwelezaje mtu ambaye amemheshimu Mungu, amemfanya kipaumbele, amempa kipaumbele, ametoa sadaka zake au matoleo yake ya aina mbalimbali ya thamani kwake, lakini bado ghala zake hazijafurika? Mtu kama huyo utamweleza nini kuhusiana na maagano na ahadi za Mungu? Karibuni wanadarasa.
Kuna wengine Mungu amewapa kweli karama ya kumiliki, watakuwa na utajiri, watakuwa nao, lakini hata wale ambao hawawezi kuwa na karama hiyo ya kumiliki vitu vingi ya utajiri, watakuwa na maisha yao yataendelea vizuri kwa sababu wamekwisha kuwa na mahusiano mazuri na nani? Na Mungu kwa upande huo wa utoaji, kwa sababu wamemheshimu kwa mioyo yao, wana mahusiano mazuri. Kama wana mahusiano mazuri, kwanza wanayo furaha, wana amani kwamba Mungu hawadai kilicho chake katika maisha yao. Lakini jinsi gani maisha yao yatakavyoishi, hata unaweza ukapungukiwa, yani uko mtu wa Mungu umetoa kwa uaminifu, lakini bado ukaingia katika uhitaji. Lakini katika huo uhitaji huwezi kuomboleza, uko pamoja na nani? Na Mungu. Ukimuomba atafungua njia yeye sawasawa na hekima yake. Kwa nini ameruhusu uwe mhitaji? Upo katika dunia ya dhambi, unaweza ukapatwa tu hata na ugonjwa ukaugua, pamoja na kwamba ameahidi kukulinda, lakini ukaugua. Lakini kwa sababu una mahusiano mazuri na Mungu, utakuwa na matumaini, utapata faraja, utajua wewe uko pamoja na nani? Na Mungu. Na bado mashinikizo yako yanaweza yakajaa kwamba katika maisha ya kawaida unayo riziki kwa ajili ya kujikimu mahitaji yako yote ya muhimu, lakini bado una riziki kwa ajili ya kusaidia wahitaji na riziki kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo wewe tayari una ziada, kwa mashinikizo yako yamejaa kwamba una ziada kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, una ziada kwa ajili ya kusaidia wahitaji. Kwa hiyo mioyo yetu itaridhika.
Endelea, endelea, au kama maliza mwingine aongezee kidogo.
Nilikuwa na nyongeza baada ya kujibu hilo swali. Na nyongeza yangu ni hii kwamba Mungu ametuita kwamba tutoe zaka kwa ajili kwamba zaka ni ya kwake.
Ndio.
Lakini ni ya kwake, tunampelekea wapi? Tuko kwenye kanisa, zaka itakusanywa ndani ya kanisa na watu husika na itatumika kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Injili ili watu wengine wamfahamu Mungu aliyewaumba na Yesu Kristo aliyewakomboa. Kwa hiyo kazi ya zaka itatumika kwa ajili ya kueneza Injili, na ni muhimu sasa tuitoe kwa ajili ya Mungu kuendeleza ufalme wake, kwa sababu kuna wengi wengine hawajajua mpaka sasa habari za Yesu Kristo. Kwa hiyo tutakapokuwa waaminifu katika kutoa, kazi kubwa itafanyika kwa ajili ya kuhubiri ulimwengu ili Yesu arudi awachukue watu wote kwa ajili ya ufalme wake.
Asante sana mwanadarasa, kama na nyongeza fupi.
Ni ukweli kama alivyozungumza mwanafunzi mwenzetu hapa, ndivyo ilivyo. Sijui naweza kuelezea kwamba Utambuzi wa kwamba Mungu amefanya ili mpaka zimefurika au zimezidi si ni lipi. Lakini ninavyojua tu kwamba tunatambua hilo kama nazungumza mwenzetu hapa kwamba ni kule kuridhika na kwamba Mungu amekulinda, yani huna uhitaji mwingine zaidi. Vitu vyote ni kweli wahitaji wapo. Mungu kama alizungumza, si kama mazungumzo ya uongo kwa jambo alizungumza. Kwa kweli wote ambao hatukuwa tayari katika kufuata mpango huu kama Mungu alivyozungumza, uhitaji lazima uwepo. Na ndio maana nasema kama hatuko tayari kufanya mapenzi ya Mungu, kufa ni hakika, kwa sababu sisi wenyewe ndio wachaguzi. Kwa hiyo katika hali hiyo ya kufurika mpaka kuzidi katika shinikizo, ni kwamba uhitaji wetu hautakuwa vile tunavyotazamia. Ni kwamba tutakuwa mambo mengi yatakuwa yamekamilishwa kama tulivyozungumza. Nafikiri amemaliza mwenzetu alieleza zaidi.
Asante sana wanadarasa. Tunafikia ukingo wa masomo somo letu hili. Kwa hiyo tujue wazi kwamba tumeitwa tumheshimu Mungu. Ni uchaguzi wetu. Tumheshimu Mungu kwa sababu yeye ndiye mruzuku wetu wa kila kitu. Alituumba, anatupatia kila kitu na ametukomboa. Na ndiye mhifadhi wetu, mlinzi wetu. Kwa hiyo somo letu linatuonyesha wazi kwamba tumfanye Mungu wa kwanza. Mungu anahitaji kitu chenye thamani. Kabla ya matumizi yako, tenga mali ya Mungu. Na Mungu sio wa masazo wala wa makombo. Na tukilielewa hilo tukalitenda kwa hakika, basi tutakuwa tumeonyesha heshima kwa Mungu wetu. Tumefika mwisho tamati ya somo letu hili la leo. Ninawakaribisha tena jamani katika somo lijalo, tuje tuwe pamoja katika kujifunza. Na kwa kumaliza, ninaomba tupate ombi kutoka kwa mwanadarasa mwenzetu.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa rehema na uweza wako. Asante kwa neema yako ambayo umetukirimia kila siku. Asante kwa ajili ya Yesu Kristo. Asante kwa uzima ambao unaendelea kutupatia kila kinapoitwa leo. Neno lako limetufundisha juu ya uaminifu kwako na utii. Tufundishe wewe tuyatende hayo yote. Hatuwezi kama wanadamu, lakini kupitia Roho yako na neema wako itatusogeza karibu na wewe na kuyafanikisha haya yote. Tunapopumzika tena kwa muda tukisubiri Sabato somo lijalo katika siku ya Jumatano, uwe pamoja nasi, utuongoze na kutulinda katika jina lako Yesu. Amina.